Hello.
Hi.
How you doing?
I'm fine.
Nice meeting you again.
Nice meeting you too.
Kwa ajili uliangalia comment zako kwa post yangu.
Hey, niliona ni moto.
Kuna watu wanauliza mazee, "Meet and greet tunafanya lini?"
We ndio upange. Me, I'm ready any day, anytime.
Tuweke pesa ngapi?
Pesa tu affordable.
Pesa tu affordable ndio watu wakuje wengi, si ndio? Guys, meet and greet Aisha. Tunaifanya soon. Hebu tena round watu wajue wanakuja kuona nini.
Very soon. Wanakuja kuniona.
Ehe. So Aisha, leo nitauliza maswali different sana.
Ehe. Okay.
Tuanze kwanza na age at least. How old are you?
I'm 19. I'm turning 20.
19 years.
Yeah.
Unajua nilitype hivyo watu wakadhania ni joke.
I'm 19 turning 20 September 24th.
All right.
Yeah.
And unaangalia au maviewers wangu watafeel uko how old?
Ah, I'm 19 turning 20.
Do you think people will believe it?
Whether you believe it or not, you're not my mother.
Yeah, wewe ndio unajua the real age, right?
My mom knows my age. My mom akisema happy 19th birthday, that's it.
All right.
Yeah.
So Aisha, are you planning to go back to Nigeria ama?
Yes, I'm planning to go back in Nigeria next year, April.
Mbona unaitanga Nigeria Nigeria?
Oga, I'm from Nigeria now. What is the sub?
Oh, so in Nigeria you call it Nigeria.
No be Nigeria, na Nigeria now. Yes.
So that's not confusing or
Which type of confusing be that one? Now my country, na me sabi how they call am now.
Hey.
No be my country.
Okay. So hey, what do you do actually?
What do I do? I'm a dancer. I'm an influencer. Hey, I do a lot of things.
A lot of things. Niliona ukitoa kwa club.
Yes, I do hair.
Do you host club host?
Yes, I host club, not host. I do shows like they call dancers. I go and perform. Yeah.
All right. Does it pay you some good money?
Yes, it does.
Oh, so ukiitwa next time utanibeba?
Ndakubeba, sijali.
Promise.
I promise, inshallah.
I wanna go see you. Share that thing.
You will.
Okay. So Aisha, ulisema unataka Kenyan Prince. Kenyan Prince amerudia bibi yake.
Nilisema hivi. Thank you kwa kuniachia niendelee mali umeacha. So she just came and pick up from where she left.
She left.
Hey. So pia akichoka bado ataniachia niendelee.
Like huja give up.
We are here to help each other. That's what we are doing literally. That's what I said.
Alright.
So she came and picked up from where she left.
Lakini as a woman you should be wishing your girl luck.
I'm wishing her all the best, but
Na mbona bado unasema akiachana naye bado unataka?
like watu huachana, kuachana ni kitu normal, si kitu mbaya.
You can't avoid that.
You can't avoid that.
That's nature.
So inaweza fika tu mahali afeel amechoka, aniambia, "Abeg, may you continue, I go come back collect am, na my man now."
Hey.
Ehe.
Sasa unaelewa unamuita your man.
Is her man now for now. So when he comes back,
Kenyan Prince akitaka ukwe nini? Ukwe side chick utakubali?
sasa there is girl code here. Akichoka namsaidia.
Oh, lakini hauwezi ingia kama bado wako.
Mi niki exactly.
Okay. That's very moral. You're very ethical and I love it. What can you tell Kenyan Prince anyway?
Kenyan Prince, go, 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 go. He's really doing an amazing job pale kwa Forex.
Yeah.
Na ni msee mpoa sana. I love whatever he's doing. He's an inspiration to other people outside here.
All right.
Yeah.
Do you believe Forex is real?
It's real, yeah.
Auamini watu wanaguza huku nyuma?
No, I once did Forex before.
Mbona uliquit?
Niliquit 'cause, yeah, a family problem, not the finish. Oh. That time I was going through a lot.
Hey, family problems are making money.
No, Forex is like betting. Unaekelea, unapata, unaekelea, unakosa.
All right.
So it's all about, yeah, that time I was not mentally okay, so I had to drop.
So it needs a lot of concentration
Yeah.
Would you advise that viewer mwenye ana watch sahi afanye forex?
Fanyeni Forex manze. Forex pay with the right strategy.
All right.
Yeah.
It just needs a right strategy, si ndio?
Exactly.
Ushaikuwa scammed wewe? Hii Nairobi tangu kuja ushaikuwa tu scam in any way?
Scammed. In any way, sijai kuwa scammed but nishaibiwa.
Oh, ushaibiwa tu ile ya kuibiwa. Uliibiwa aje? Can you share your experience?
It was bad because I was stabbed here.
Like ulidungwa kisu.
Yeah, hii ni alarm.
Hata wangaangalia matako ya chizi jamani. Wezi wanataka nini?
I was robbed by four people actually. Nilikuwa natoka job naenda home. It was 6 in the morning.
And why were you stabbed? Kwani you were fighting back?
No, it was 6 in the morning. So ni ile like you're walking, then watu wanakuattack from nyuma. So moja alinipiga panga ya mgongo, then mwingine tu akakuja kama amenidunga na wakachukua simu, viatu. Yeah.
But siku za mwezi ni 40, inshallah.
Alright.
Hizo ni vitu za dunia.
Okay, sorry about that.
Thank you.
Guys, go hapo comment section, share your experience, your bad experience.
Na by the way, there is another one that hiyo naye nilijichekelea.
Ulifanywa?
Yeah, niliibiwa Eastleigh.
Uliibiwa.
Kama leo kesho na travel.
Ulikuwa travel uenda Ii, Lebanon.
Nenda Lebanon.
Ushaenda Lebanon?
Nikaibiwa kama leo. Yeah, let me tell you. Unaona wale wazi wa madam, nimeokota pesa tugawane. Niliibiwa hivyo.
Jeez, that's the oldest scam.
That was back in 2019. Nilijicheka kwenda kufungua, akaniambia tuende kwa choo, aniwekee hiyo pesa kwa bag. So all time nilikuwa nimeshika simu kwa mkono. I don't know what happened, nikaingiza kwa bag.
Right.
See, I can't remember what happened. Kumpea bag aingize, kumbe aliingiza akichomoa simu yangu.
Right.
So kufika kwa loo, alafu unajua kumbe wako na spot ya kupeleka wasee kuwaibia. 'Cause loo ilikuwa fifth floor. Imagine kitambo ushuke, shaenda.
Ameenda.
Na kumbe wanajuananga hadi na hao masekretari wa hapo.
Yeah.
Kufungua napata 50 bob mse. But thank God nilikuwa nimeshika envelope ilikuwa na passport yangu na documents, so hiyo iko.
So your documents ilibaki. At least ulikuwa na bahati kidogo.
Nilikuwa na bahati.
Alright.
Sijaibiwa tena
Ulikuwa umeenda Lebanon kufanya nini kwanza?
I started like a house girl. Nikafanya house girl, vitu zikakuwa mbaya sana. Nikafukuzwa. They were like, "Hiyo matako yote utatuibia bwana," you know, they charge the physical appearance of somebody. Nikaacha. I worked as a mortician for 2 years.
Mortician ilikuwa nini?
Nilianza kama cleaner, from cleaner to learn the job. I have an experience in that as well.
Alright.
Yeah. Nikaendelea na dance as well, yeah.
Alright.
Hapo ndo.
Okay, so how's the experience ya kuwork outside Kenya?
No place like home. It's bad and it's good at the same time. At least una learn kukuwa independent.
Alright.
Yeah, 'cause ilini teach vitu mob sana.
Okay. So huko Lebanon, there are so many girls wenye wana complain. More so wenye wameenda Saudi, so many are on my DM wananiambia they wanna share their story.
It's fucked up. It's bad. Sorry to use that word, but the way these Arab are treating us, it's messed up. Very, very bad.
So those people are cruel in some ways.
They're wicked.
Wicked is the right word.
Omo, those people are very, very wicked.
Okay. If you had a chance, unaweza rudi huko?
Siwezi rudi. Acha tu nikae Kenya nikule matope na wengine.
Alright.
Yeah, but I can go back to my motherland country, Nigeria.
Unaweza advise aje wasanii bado wako huko outside country trying to look?
What I can advise them, avoid sending money to your parents. When it comes to money, omo, nobody is your friend oh. They go chop your money, come back, you will cry, cry tire.
So usitumie wazazi pesa.
Usitumie mzazi pesa ati akusevie.
Remember they went there to Oh.
Remember, si ati akusevie. Tumia mzazi portion yako yako, hata kama ni kuficha chini ya mattress ama M-Pesa ficha. And what I can tell people wenye wanataka kutravel kutoka Kenya, make sure umefungua bank account yako to avoid hizo form za mzazi, auntie, mama alikula pesa yangu, yeah.
Alright. Wewe pesa yako ilikulwa kwa nini?
Ai, ni uchungu.
I'm sorry, ulitumia nani, boyfriend ama nani?
Ai. Story for another day.
Okay.
I'll give you that experience.
Okay.
Inauma.
I'll come back for that story.
Yeah, saa zingine ni uchungu. Yeah.
Sawa basi. Guys, kama uko huko Saudi, Lebanon and wherever, yeah, make sure you play safe anyway.
Yeah.
One last word to your fans.
Hey. Acha niwape 360 kwanza. My fans, I love you so much. You guys, hey, kwanza mafans wako, they're giving me amazing support. Imagine the first interview we did with you, nilikuwa like, I think I was 10,000 followers. From 10,000 to 27,000 followers right now. I love them.
17,000.
So waambie waendelee kunifollow, wanifikishe 50K. Wakinifikisha 50K nitafanya giveaway of 20,000 shillings.
Ukifika 50,000 unapeana.
By the end of this month nitapeana 20,000.
Moja tuko date?
Leo tuko date 20 something.
24. Like, you have only 6 days.
If Okay, until date 15 I'll give away 20,000.
Peleka hadi date 15. Guys, Aisha akifika utapea sasa nani?
Nitapea random fans. Yeah.
Oh, random fans na utaweka watu 20 wapea thao.
Ama kwa hiyo meet and greet.
Hey, meet and greet.
Yeah.
We'll plan very soon, very soon.
Exactly.
All right. So, basi just blow kisses. Afu tupe 360 ya mwisho jamani.
360.
That was so quick.
Nimeweza.
That was so quick.
360. Na by the way, na lose weight.
Una lose weight.
I'm on my weight loss journey, by the way.
Uko na kg ngapi sasa hivi?
Right now I'm 83.
83.
Nime lose, nilikuwa 100.
Nime lose kutoka 100 to 83 in one Hata sijafika one month.
That's amazing.
Juu hiyo product nilianza kutumia 25th last month.
Oh, ni product unatumia.
Inaitwa Maka Organic.
Haita kuaffect?
Si ni kama hizi ingredients hizi ma cinnamon, cardamom hizo.
Oh, ni organic.
Ni organic, yeah.
Alright. Sawa basi. We'll watch your journey. Sawa kash. Hata videographer amechoka.